Kwa sababu gani? Magomeni ndio ilikuwa kituo au kituo cha ukabaji na ulevi na umalaya. Labda hujasikia historia hiyo, wazee hawa hujua. Ilikuwa wakati huo na hadithiwa mimi, mtu akikorofisha huko kipindi cha wazungu kile, akikimbilia Magomeni, wazungu hawai, wanajua haturudi mzungu, wanamniga mapema mchana mchana. Na mpaka mimi nazaliwa kulikuwa na mapote pale anaitwa Faitaami. Hiyo Faitaami hii nini sijui inaitwa ile Panya Road cha mtoto brother, cha mtoto Faitaami inakaa maskani yake mtaa wa Dosi na Wazani ndio zaliwa mimi pale Shibamu Hoteli, pale Shibamu Hoteli ndio ilikuwa maskani ya Faitaami. Ikanyumbulika nyumbulika ikaitwa Entebbe. Ni hatari ya watu. Entebbe imekufa katika miaka 70, 70, 90 ilikuwa. Ilipomalizika hiyo, wakaja wajukuu wao wanaitwa Kiboko Msheli. Sheikh Yusuf, hamkuwakuta watu Magomeni hiyo. Mimi nimetoka katika kundi la watu wa Magomeni. Wallahi. Nimetoka hapa. Na najua mpaka leo kulikuwa na watu kule wana majina, kwa majina matukufu katika kazi zao. Kuna mtu anaitwa Mtemi Sefu. Mliwahi kumuona? Mtemi Sefu anakukuta njiani, anakuvua nguo njiani, akitaka anakuvalisha baada ya kufanya ya kufanya. Ndio. Bakongo. Shawahi kumuona mtu anaitwa Bakongo? Ibrahim Buta. Hao walikuwa wanaume hao. Peke yake anaweza kuangusha askari tena wanajeshi watano Magomeni. Lakini mimi nimezaliwa kule. Vipi nimetoka tofauti? Hapana. Walionizaa walisema huku huku Magomeni atatokea mtu atakuwa imamu wa huku huku Magomeni. Na hivyo huko sasa mwaka 2002 mimi imamu Kichangani. Hao kina Bakongo na waswalisha. Mtemi Sefu alipokufa nimemswalia mimi. Kuna wengine wamejibadilisha majina, kuna mtu anaitwa Sadamu, mwingine anaitwa Usama, lakini majina yao mimi nayajua. Kulikuwa na mtu anaitwa Chejo, kuna mtu alikuwa anaitwa Mwizi Kapita, lakini wanaswali Kichangani. Wallahi bila. Zingatieni mnayoambiwa. Zingatieni. Nini? Kitu gani kilichonisaidia Walidi Alhadi Omar Kawambwa leo yuko hivi? Na kitambaa chekundu sio cha Simba. Shehe wangu alikuwa anapenda kuvaa vitambaa vyekundu. Sio habari ya Simba sio. Japokuwa mimi sio sipendi Simba, isipokuwa ikifungwa naumia. Sipendi. Wewe uko hujui? Mimi sina timu, ila Simba ikifungwa sipendi. Sasa sababu yake nakwambia neno mlizingatie. Wallahi nililelewa na walionizaa. Hawakukubali walionizaa kipindi cha kunilea mimi, hichi alichokizungumzia Sheikh Yusuf wakati anasema ni wale, mimi nilikuwa nalia. Hawakukubali kumpa mtu mwingine mimi, hawakukubali. Nikupeni kisa. Mmoja katika maprofesa alipata mtoto, na kama unavyojua wasomi hawa kina Sheikh Yusuf wachelewa kuzaa kwa sababu wanachelewa kufanya kuoa, na wengine hawaoi kabisa kwa sababu ya kusoma tu. Mtu anasoma mpaka anasahau kufanya kuoa, elimu yake ndio mke wake. Ndio Imam Zamakhshari akasemaje? Aabitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi. Alianzia maneno huko mwanzo, alisema sahri litankihi alulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi.
Sallu ala nabi.
Aabitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi.
Sallu ala nabi.
Sahri, kukesha kwangu mimi usiku, litankihi ulumi, kwa ajili ya kutwalii na kuandika masala na kutunga. Aladhuli, ni kutamu zaidi mimi kufanya hivyo usiku, min wasli ghaniyatin wa tibi inaki, kuliko kukumbatia. Kasema wazi Imam Zamakhshari, wewe raha yako usiku ni sikukumbatia mzee. Tena Tena mapema, wengine kuanzia saa 2 akiswalisha hataki chochote. Kitanda kiko wapi? Mwenzangu yuko wapi? Ndio hivyo tena, anaandika mlangoni, don't disturb me, I wanna sleeping now. Nikate nataka kupumzika. Hata mwanawe asiingie, tutaonana asubuhi. Imam Zamakhshari anasema la sahri litankihi lulumi aladhu li, mimi usiku kitu kinachonipa ladha ni tankihul ulumi. Katumia msamiati wa tankih, yani anapandisha masala dume kwa jike kwenye ilmu, mpaka anazaa kwenye ilmu, ndio tankihul ulumi. Min wasli ghani, kuliko kukumbatia mwanamke mzuri tena anayeweza kuniimbia usiku, wa tibi inaki, na uzuri wa kupiga kababa. Mwisho akasema maneno ya kijeuri jeuri, akasema aabitu saharana duja, mimi usiku nalala macho, watabitu nauman, wewe Ashrafu unalala usingizi, watabghi baada dhaka lihaki, kisha unataka uwe sawa sawa na mimi. Haiwezekani. Wewe wakulala, mimi wakuwa macho, hatufanani na watu wale. Hakuoa Imam Zamakhshari kwa sababu alikuwa tankihul ulumi ndio mkewe. Sasa mmoja katika wasomi aliishi hivyo, kisha akaamua kuoa, na baada ya kuoa maskini mtu mzima akapata kijitoto tena cha kiume. Furaha yake kwa sababu kapata mrithi, akawaita ndugu zake kama hivi tulivyoitwa hapa, ili washiriki naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kila kitu, katika wakati wa kutoa nini, zawadi. Hapo ndo kwenye somo. Watu wengi walitoa zawadi kwa mtoto kama huyu, kumpa mwingine akampa profesa yule mwanachuoni, lakini mmoja alikuwa rafiki yake aliyosoma naye, yeye hakumpa zawadi yoyote, isipokuwa alikwenda akaambia, naomba mimi kipaza sauti nitoe zawadi yangu watu wote waione waisikie. Zawadi yako nini? Akasema hivi, mimi naomba, sina cha kumpa huyu mtoto, sina daftari, sina kalamu, sina pepa, sina beseni, sina lactogen, sina chochote. Zawadi yangu na kuomba wewe unipe huyu mtoto nikamlee mimi, baada ya miaka 8 nikurudishie. Hivi kuna zawadi bora kuliko hii? Wakati huo wa maisha yaliokuwa magumu, maisha magumu, mtu anakuambia mimi nakupenda sana ndugu yangu, watoto wako niachie mimi niwalee. Unaonaje jambo hili? Hapo hapo amchanganue hapo, mmehifadhi. Akamwambia hapana, kama huna zawadi ya kumpa huyo, kama huna niachie mwenyewe mtoto wako. Akashangaa watu, kwa nini? Akasema na hakika nikikupa mtoto huyu kakaa naye wacha miaka 8, miaka 7 tu, akirudi kwangu sio wangu, itakuwa ni mtoto wako. Hapo ndo kwenye somo. Watoto wetu hawa leo sio wetu kwa sababu hatuwalei sisi, tuna watu tuliowapa wakawalee. Mmoja anasema nakaa chini, warai shat yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Anasema mchunga mbuzi siku zote, na nashukuru hapa naona jamii wengi ni wafugaji, jamii ya wafugaji iko hapa, sawa. Maana hata mimi na masala ya kutaka kujua mbuzi ana miguu mingapi, muuliza Musalina huyo na wananisaidia sana, sawa sawa. Siku moja ndo akanitosa, nimuuliza swali la kimbuzi mbuzi, akajibu swali la punda, nikamwambia na uzuri imetoka kwenye video mpaka leo ipo. Watu wakaambia wewe kakutosa, akaambia wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Waraisha anasema mchunga mbuzi, lengo lake yahmi dhiba anha, anamchunga ili mbwa mwitu wasimchukue, si ndio? Sasa anasema taajibi, fa kaifa idha ruatu laha dhiab, vipi siku kimwona huyo mbwa mwitu ndio anachunga mbuzi? Ndio tunachokifanya sasa. Watoto wetu baada ya kuweka mbali na mbwa mwitu, sisi tunampa mbwa mwitu wa wale. Wataliwa tu, wataliwa. Ndio wanatoka mtoto siku mbili tatu hapo wataja panya rodi, si afadhali panya rodi? Panya naye mdudu anauma. Atakuja fisi rodi, huyo ndio tumjue mkubwa. Panya hana kazi yako. Panya kazi yake kula mandazi sijui nini. Maana yake kuna wakubwa zaidi watakuja. Mbwa rodi, fisi rodi, chui rodi, hao ndio tuwasubiri. Cha kufanya ni maneno haya aliyokuwa.
Bwana Mungu amuhifadhi. Twarika kwa usufi. Mwenzenu mimi I'm so proudly na usufi wangu. Mimi napenda watu wanione sufi. Juzi na rafiki yangu yuko Marekani ananifuatilia katika mitandao ya kijamii, anasema Walidi, wewe mtu muhimu sana wewe, lakini tatizo lako huo usufi huo. Nikamwambia lau sio usufi huo umuhimu ulioniona nao usingeniona nao.
Takbir.
Hajanijibu mpaka leo. Kasema wazi kwamba Walidi, namna ninavyokufuatilia wewe mtu muhimu sana, lakini tatizo lako huo usufi huo. Nikamwambia huu usufi ndio ulioona umuhimu wako. Mabwana, tushikeni twarika. Nini? Hii aya aliyosema shekhe na shekhe hapa kaifasiri ina maneno. Wengi wasomi hapa. Mwenyezi Mungu akasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma. Huoni kama maneno sio hayo? Ilikuwa Allahu la yughayyiru ma fi alqaumi hata yughayyiru ma fi anfusihim. Mungu katumia fi, katumia bi. Allah la yughayyiru ma. Kaicha, leo katoka nenda katizame kwa nini Mungu akusema fi mpaka katumia bi. Shekhe, waambiwa kwa nini inna Allah la yughayyiru ma bi qaumi hata yughayyiru ma bi. Ndio Qur'ani hiyo. Usisome unaipita majaka tu. Ifuatilie fuatilie hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa afu minkum.